Baba Mchungaji, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na kumekuwa kuna matamasha mengi yanayofanyika hapa jijini Mwanza. Je, unahisi hili tamasha la WEEKEND CHALLENGE litakuwa na utofauti gani katika matamasha kama matamasha mengine yanayofanyika hapa jijini?
Ya hili linajitofautisha kidogo, ingawa matamasha yote ni mazuri, yanamtukuza Mungu, tunaona Mungu akishuka akishughulika na watu. Ya hili liko tofauti kidogo kwa sababu ni tamasha ambalo limekusudia kukutana na changamoto mbalimbali ambazo vijana wamekuwa wakizipata, wanachuo na watu wa kada mbalimbali, lakini hasa vijana.
Na ndio maana mmeliita WEEKEND CHALLENGE. Labda kwa ufafanuzi kidogo, naomba ujaribu kuelezea kwa ufupi kwa nini mmeliita WEEKEND CHALLENGE na challenge zipi mnazozikusudia labda kwa ujumla.
Aha, okay. Tunaliita WEEKEND CHALLENGE ya kimsingi tunachukulia kwamba Mungu yuko juu ya changamoto zote. Yesu Kristo wakati anatuma wanafunzi wake alisema, enendeni mkafanye mataifa yote kuwa wanafunzi. Kwanza alisema nimepewa mamlaka mbinguni na duniani, enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi. Akaendelea na akasema, na mimi nitakuwa pamoja nanyi hata mwisho wa dahari. Sasa tunaposema WEEKEND CHALLENGE, vijana katika weekend huwa wanatoka kwenda katika maeneo mbalimbali ambayo wanakutana na changamoto ambazo huwa zinabadili hatima yao. Wengine wanakwenda kwenye makasino, wengine wanakwenda kwenye clubs kwa namna tu ya kufurahia ujana wao, lakini wanakutana na changamoto ambazo mwisho wa siku zinaharibu maisha yao. Na baada ya kufikiria hiyo, tukasema hakuna changamoto yoyote ambayo Mungu anaweza kaileta ikajibu changamoto hizo zote. Sasa na ndo tukaja na neno hilo WEEKEND CHALLENGE, ya kwamba sasa tunamruhusu Mungu akutane na changamoto zinazowapata hawa watu katika maeneo hayo. Na kuna maeneo makubwa kama matatu ambayo tunasho. Kwanza tunakuwa na praise team ambayo imejiandaa katika viwango vikubwa kiasi kwamba kijana yeyote atakayeona pale, yaani ataona tofauti na maeneo mengine aliyoenda, anakuta changamoto ya watu ambao wamemaanisha kumsifu Mungu, watu ambao wanaweza kagusa maisha yao na wakageuza mwelekeo. Lakini vile vile tunakuwa na eneo la pili ambalo tunakuwa na graduate mmoja au mhitimu ambaye anatoa ushuhuda wa maisha yake alivyoishi alipokuwa chuoni na jinsi ambavyo aliweza kushinda akiwa ndani ya kushinda changamoto akiwa ndani ya Kristo na jinsi alivyowezeshwa. Sasa ile shuhuda inakuwa ni so live kiasi kwamba kuna wengine wanaweza wakawa wanapita kwenye hali hiyo, huenda madawa ya kulevya, huenda vitu vingine vyovyote. Alafu baada ya hapo wanaona jinsi ambavyo huyo mtu anakuwa anatoa changamoto kwa wenzake kwamba inawezekana kuishi maisha ya ujana ukashinda. Lakini jambo la tatu, tunakuwa na msemaji. Tunakuwa na msemaji ambaye naye alipitia katika changamoto. Kwa mfano safari hii tuna kijana huyu anaitwa Mbele Chapanyota. Huyu ni kijana ambaye aliwahi kuwa Mr. Mbeya, mshindi wa pili, alikuwa ananyanyua vyuma vizito, lakini ni bouncer, lakini zaidi sana aliathirika na madawa ya kulevya kwa sehemu kubwa sana. Alifanya vurugu nyingi sana, lakini katika mwisho wa siku hizo zote aliweza kukutana na nguvu ya neno la Mungu na akapinduliwa kwa namna ya ajabu. Sasa yeye ataleta changamoto kupitia neno la Mungu. Kwa changamoto ya tatu tunaleta ni neno la Mungu ambalo lina uwezo kabisa wa kuchallenge hali yoyote ya kijana na akabadilika. Na tumeona wengi ambao wamekuwa wakipita katika hizi WEEKEND CHALLENGE hawawi hivyo. Yaani hata vijana ambao walikuwa wameshindikana, wazazi walipoteza matumaini, tumeona Mungu akiwafungua kwa namna ya ajabu sana. Kwa hiyo hivyo ni wito wangu, light ningekuwa na uwezo wa kuleta mji wote wa Mwanza wakutane na changamoto ya Mungu.
Shukrani sana. Labda tamasha hili limewalenga zaidi vijana au kila mtu, maana challenge huwa zinamkuta kila mtu?
Yeah, kimsingi tumelenga vijana wa kada zote, lakini vile vile ndio maana tumefanya nje. Tunalenga wafanya biashara mbalimbali, wafanya kazi, familia. Kumekuwa na changamoto kwenye familia nyingi, wavuvi. Kwa hiyo na watu wa kada zote, watu wa kada zote.
Wanakaribishwa.
Shukrani sana. Labda kwa haya maandalizi mliyofanya kwa hili tamasha la WEEKEND CHALLENGE, labda unahisi litaleta impact gani katika jamii hii ya watu wa Mwanza?
Ya, litakuwa na impact nzuri sana, sio Mwanza tu na hata katika taifa hili. Ni tunatarajia kuona vijana wengi wakifunguliwa, wakiwekwa huru. Kuna mambo ambayo walizani yanashindikana lakini wakaona, kwa hiyo watafunguliwa wengi. Kwa hiyo familia nyingi zitafurahi kwa kuwa na maisha yaliyobadilika. Lakini si hapo tu, katika eneo la kiroho, improvement katika maeneo ya uchumi, academic na hata maono, visionary, tunatarajia kwa sababu ya hizo component tatu zinaweza zikabadilisha hata hatima ya huyo mtu. Kwa hiyo ni mabadiliko mazuri, ni faida, ni chanya kwa Mwanza. Tutaiponya Mwanza kwa sehemu kubwa, Mungu ataiponya, lakini vile vile tutaathiri taifa lote la Tanzania kwa sababu Mwanza ina wawakilishi katika Tanzania yote.
Shukrani sana baba mchungaji. Labda kwa kuhitimisha kwa ufupi, unamwambia nini mtazamaji anayekutazama hivi sasa kuhusiana na tamasha la kesho tarehe 9 la WEEKEND CHALLENGE?
Ya, ningekutia moyo mtazamaji, ninajua umehudhuria maeneo mengi, umeambiwa hautakuwa kama ulivyo, alafu baadaye ukajiona uko kama ulivyo. Nataka nikutie moyo katika mambo mengi uliyojaribu, hebu jaribu hii WEEKEND CHALLENGE. WEEKEND CHALLENGE ni ya tofauti, ni ya tofauti, haijakuwepo Tanzania, ni ya tofauti sana. Na kwa namna hiyo namtia moyo anayetazama, hebu asijizuie kufika, asijizuie kufika. Wowote ambao unaona wameshindikana kwa hali zozote, asiwazuie, hebu walete. Na BMCC imeweka utaratibu mzuri sana wa watu wote ambao watakuwa wamehudumiwa, namna ya kuwasaidia kuendelea. Kwa hiyo niwakaribishe wewe unayenisikiliza, unayenitazama, karibu hata mikoa jirani, kama unaweza kufika karibu. Ni jambo la pekee sana la uponyaji na tutafurahi kuona watu wakifika.
Shukrani sana baba mchungaji, na Mwenyezi Mungu akubariki. Niwatakie maandalizi mema mpaka hapo kesho.
Asante.